Na amali ndicho kitu cha pekee kitakachomfalia mwanadamu baada ya kufa kwake. Amali zake tu ndio zitakazokwenda kumfalia, na hata akifa akienda kizikwa hufuatwa na vitu vingapi? Yutbau lmait thalatha, hufuatwa maiti na vitu vitatu anapokufa: maluhu wa ahluhu wa amaluhu, mali yake na watu wake na amali zake. Viwili hurudi, kimoja hubaki. Watu wako walie watakavyolia, wawe wakupenda wanavyokupenda, hakuna hata mmoja atasema mimi leo nitabaki na rafiki yangu ama babangu ama mamangu ama ndugu yangu, leo mimi nitabaki hapa ama nizikeni na yeye. Hakuna mtu ambaye hata kama yuko kupenda namna gani, hata kuzikwa na wewe, kukaa pale kabrini tu ule usiku wa kwanza akasema hata mimi leo nitakaa hapa kabrini, ndugu yangu, babangu huyu, mamangu amezikwa, hata mimi nikae hapa leo. Hakuna. Kimaliza kuzika watu tufanya nini? Watarudi zao, mali yako yatarudi, kitakachobakia kule ni kitu kimoja. Viwili hurudi, kimoja ubaki. Kitakachobaki ni amali zako. Sasa ikiwa umefanya wema ni juu yako, ni yako mwenyewe, na ikiwa umefanya mabaya ni juu yako. Kwa hivyo lako wewe ni amali. Tuzitunge amali zetu, tuzisafishe amali zetu, tuweni na himma ya kufanya amali, kwa sababu ndio kitu cha pekee kitakachokwenda kutufalia kesho Kiyama.